Kenyans, tukienda kwa hii mwenendo ya siasa ya kulaumiana, hii siasa haitatusaidia kama hatutakubali sisi yote kwa mambo mawili: kupigana na corruption na kuweka peace. These two things, neither you are in the opposition or you are in the government, mnahubiri mambo ingine ambaye haitusaidii. Mimi ningetaka kuangazia, na mimi sijatumwa na mtu, ni maoni yangu kama mwana Kenya, kama Kimani Ngunjiri. Kuna mambo wana Kenya nyinyi wenyewe mnajiumiza. Niona juzi Duale ameingia kwa Ministry of Health. Duale has worked there only about 3 months na amegundua cartel ile ilikuwa huku yote, na ameweza kusimamisha zaidi ya hospitali 1,000. Ameweza kusimamisha madaktari ambayo hawana license, ambayo wana Kenya ningetaka kuambia nikithibitisha hii kwa ukweli, after Duale doing all those things na kupamata cartel ambaye Kenyans mufikirie zaidi kwa njia mzuri, muone pesa zenu zote zilikuwa zikienda wapi. NHIF ile pesa yote ilienda kwa njia gani? You know the doctors and watu wengine wakora wanajipanga wakati wanatibu watu hata kwa ofisi ya serikali, wakijua mtu ako na NHIF na sasa wakijua ako na SHA, wanachukua details zake zote, wako na hospitali zao private ama wameshikana na watu private hospitali. Kama alitibu watu hawa kwa magonjwa tofauti na akajua shida zao ni nini, hiyo list na majina hiyo ndio inatumiwa, inaenda inapelekwa nje, inatengenezwa claim, inaweza kutumwa kwa SHA ama zile ilikuwa inatumwa kwa NHIF inatumwa huko, inatoa pesa bilioni 1, bilioni 2 zinaibiwa. This is the biggest cartel. Na ningesema hivi, hata Obama wakati alileta hii healthcare, I had connection in America where I had the problem which was there. Pesa ziliibiwa zaidi kama ilikuwa inaibiwa America hapa. Kenyans, we must agree. Neither we are together to tupigana na corruption ama mwache hiyo siasa hata ya upinzani, mwachane naye kabisa. Nasikia hata upinzani wanasema Duale must go. I want to ask you, where do you want Duale to go? Kwa sababu wamegundua wizi wenyu. Nyinyi mnakataa kusupport corruption ile rais amesema, then you are part of the corruption. Na wengine wanasema wanataka kuongoza nchi. How do you lead? Or how do you cheat Kenyans? Maneno ni machache sana ile mnazungumza ambaye haisaidii. Be opposition capable. Kama kuna corruption, talk about the corruption. Lakini sio ufanye hiyo kuwa na lengo tu ya kufikiria wewe utachaguliwa na nani kuwa rais ya nchi ya Kenya. That is not the way. Na hamsaidii Kenyans. Sasa say Duale must go. What has Duale done? 3 months only. Na amegundua billions ugonjwa wetu pahali ilikuwa iko. And you see, I would tell Duale ajue hiyo watu yote ni cartel kubwa inapigana na wanasiasa na watu wa opposition na madaktari na wakora. You are fighting with the giant people. And don't give up. Give up. Don't give up, Duale. Stick on two things. The corruption must end. Na uambie watu mambo mawili ile nasemaga. Kusema ukweli na kujipanga kwenda mbinguni. Hakuna dawa ingine. We must fight with the corruption. Na ile watu wako nje, wapinzani wengine huko nini nini, hii vita yote ya Duale, it is meaningless. Haina foundation yoyote. No foundation. Yaani mtu akuja kugundua wizi yetu pale tunaibiwa, Tunasema aende ndio turudishe wezi ama tufanye nini? Sikia wengine wakiongea wapi, wengine kina Matiang'i wanaongea wapi, wengine. Be responsible opposition and also be responsible Kenyans, be responsible churches. Hii mambo yote sasa imekuwa fraud, kila kitu yote ni fraud. Na ujue kitu moja, mwenye kuhongwa na mwenye kuhongana they are together. Hiyo ni kusema the civil servant wale wanakilia hiyo mambo, na hapa iko watu wengine nje wale wana corrupt. So if you don't come together and fight this, hata nyi opposition, if you want one day mkuwe kwa uongozi, and we respect you. If you want one day to be in uongozi, piganeni na hii, mkute nchi mzuri, mkute nchi ambayo haina corruption. Lakini kama ni kaka kama kanga imekula machicha, eh? You people cannot understand. Like now you could be fighting and supporting hiyo mambo ya corruption. Don't support the president, support the corruption, kupigana naye. Lakini sasa akili ni moja tu, Ruto must go, Ruto must go, Ruto one term, Ruto must go, Ruto one term. Watakuja kuongoza serikali gani kama you cannot fight with the corruption? Me, I'm saying Duale, bite the bullet with your mouth. Kufa naye kabisa Duale, 3 months na umetugundulia wizi ambayo ilikuwa juu sana, na ninashukuru president tena sana Ruto, ukiweka Duale hapo, wewe mwenyewe ulijua iko na shida ambaye nataka mtu ataweza pigana naye. Pongezi rais, what you did. Me, I say things. Serikali ikifanya vibaya, au say hapa wanafanya vibaya. Wakifanya mzuri, au say here. Opposition wakifanya mzuri, itaambia yes. Because I'm a Kenyan. Na miaka yangu nikubali kuongea uongo. Nimesema nimebakisha mambo mawili: kuongea ukweli na kujipanga kwenda mbinguni, kwa sababu I have to go. Endeni kwa makaburi yote muangalie ni wakubwa gani wamelala kwa makaburi. Wengi they are in heaven now. Na Biblia imetuambia hakuna goti haitapiga magoti mbele ya Mwenyezi Mungu kwa kusema alifanya nini. Kuibia wagonjwa, I agree with the president what he said recently. Kuibia mgonjwa is the worst crime. Kuibia mgonjwa pesa zake. Na ningeuliza hii watu wote wakubwa, mawaziri na nini na go in the hospital, mtembee hospitali ndani namna hii muone ile shida iko. There's a lot of problem. Watu ni wagonjwa sana, na pesa nyinyi ndio mnaiba. Nyinyi mnatibu kuua wagonjwa. You take their money. SHA mnashambulia kila pahali, SHA ni mbaya. Kumbe tumegundua mnasema SHA ni mbaya na SHA haiwezi fanya kazi kwa sababu inakuja kuua corruption. Let me say this. I have observed and I think we have 2, 3, 4 ministers wale nitaweza kusema for now they can be rated the best, wanafanya kazi sana. One, Murkomen. Hii mambo yote amezunguka ground kila pahali, kikao cha usalama Kenya mzima amezunguka bila kukaa ofisi, making the structure. Watu walikuwa, crime imekuwa ikia chini, polisi moral ilikuwa imeenda chini sana, moral support yao wa serikali. Sasa wamesimamia, wanaanza kujikokota mzuri, wapewe pesa mpaka machifu wapewe pesa ya simu, reporting crimes. Pongezi Murkomen. Wa pili ni Duale, kazi mzuri sana. Wa tatu ni wa education, Bwana Ogamba. Wewe Ogamba naye umegundua mambo mengine mengi sana kwa ministry ya education ambaye pesa zilikuwa zinaibiwa kwa njia mbaya sana, kutumwa kwa mashule ambaye hayuko. And I like to support you kwa sababu when I was an MP niligundua pesa ya CDF ikitumwa university moja, nimezungumzia sana, na nikarudi kukuta watoto wale walikuwa wanatumia pesa huko, hakuna watoto. Cheki inaandikwa huko, inaenda kwa basaa, ikikilia watu wa CDF wanakimbia huko, wanaenda kuchukua hiyo pesa. This is the corruption. Na Ruku pia kusimamia mambo ya uajiri, kusimamia mambo ya watu kukosa kuattend kazini in time. Ruku pia also you are doing very well.
And keep up Ruku kufanya hiyo kazi namna hiyo. Huyo ni Ruku, huyo ni Duale, huyu ni Murkomen, ambaye nimesema four of them wanafanya kazi mzuri sana na Mungu asaidie. Na rais, don't go down ati kwa sababu ya kupigiwa. And I like you for one thing, wewe utishagwi na kelele ya chura. Ng'ombe ambaye ni Kenyans lazima wakunywe maji ambaye ni safi, na maji iliyo safi ni kufikiwa na pesa zao. Rais, kaza mshipi, don't be worried about two term or one term or three term. Don't be worried about it. Shape this country, fight with the corruption. Wengine sasa wameanza kubali mpaka bunge anasema yes, kuna corruption. Wengi wameanza kubali Senate, oh, kuna corruption, those kind of things. Kwa nini watu wapigi kelele kwa gavana wa Kericho, kwa Senate kumaliza kazi yake? Si kusema they were corrupted, but kesi ya gavana hiyo walifanya tukaiona one to one na tukaona sehemu ambaye ni mbaya. Nchi yetu imeharibiwa na fitina. Wale wanataka viti kama hiyo magavana, fitina. And I urge you the president, free, ondoa mkono yako kwa magovernors, let them go in the court. Wale wameiba, mtu yote ameiba, president, wewe jioge, simama peke yako. Hata kwa mbele ya Mwenyezi Mungu utapiga magoti ukiwa peke yako. The people surrounding you, wale wanaiba, wache waende, don't kuwatetea. Nafikiri tukienda namna hiyo, rais, you are going to change this country. I'm saying that is my opinion, and I'm shocked people not supporting Duale. Don't you go in the history, don't go in the politics, don't put politics on this. Kama wewe hupendi Duale, support for what he's doing. Kama hupendi Ogamba, support him, watoto wetu waweze kusoma kwa njia mzuri. Mashule mengi ilikuwa hakuna, ukora kubwa, na wale wako tu wananchi wenyewe ndio wanadanganya raia kuincite against the government na ku against wale watu wataweza kuwasaidia. I think this thing must stop. Na wewe Wanjiku lazima ujifikirie sana. Kuna kitu moja anapongeza Duale zaidi, and mimi niko na ushuhuda. Kuna kijana nilikuwa nasomesha kwangu Bahati na CDF, na baada ya kumsaidia huyo asome, alisoma university, alisoma, sitaki kuisema. Tukingojea graduation yake, kwa sababu mama yake ni maskini, mama alikuwa na shida nyingi sana tukisomesha hiyo mtoto. Mtoto tulingoja graduation hatukuiona, kwa sababu ilikuwa dakika za mwisho tunafuata hiyo mtoto. Dakika baada ya hiyo nilisikia ameenda pande huko ya Machakos, sijui wapi, ameweka kabuti nyeupe, ile vitu ya daktari ya kupima ameweka hapa kwa shingo, ameanza kutreat watu, na alikuwa anasomea IT. Those kind of people wameua watu wetu wengi zaidi. Mtu ni mgonjwa, ni maskini, hata pesa ya transport hakuna. Akiona ka hospitali kameweka, mtu ameweka kliniki hapo, eh? Wote wanaelekea wapi? Wakifikiri wanasaidika. Watoto wetu wale wadogo wanatoka kutoa mimba, wote walipata mimba wakiwa kwa mashule, wote wanakimbia hapo kutolewa mimba, wanakufa, wanakufa. Those things must be followed. Na machifu na madio, you must work very hard for reporting this thing the way mmeambiwa na Murkomen. Don't shambulia mtu na kuwekelea mtu mambo ambayo haifai. Let's stand for the truth. Neither is the opposition, neither is the church. Even the churches, they are corrupt, some of them very badly. Hata itafika watu pahali fulani one day kama Britain, people will not be going to the church. Very few churches wale wanasimama ukweli na kuongea ukweli na kusupport system ile inafanya kazi kwa njia mzuri. We want to see churches also condemning hiyo mambo ya wizi ya SHA, kwa sababu hiyo wizi imefanyika. Kwani ndio imefanyika 3 months, hiyo pesa yote billions imeibiwa? Si amekuta hiyo kitu ikiendelea kwa system? Akisimamisha, mnaanza sasa kusema aache kuzungumza sana, aache kuzungumza sana, afanye nini? Kwani upinzani wote nilisikia akisema ati Duale aache kuongea sana. Unasema aache kuongea sana, wewe ndio unaongea kidogo.
Uko upinzani mambo unasikia mkipiga piga kelele. Let's be responsible, all of us. And when we do that, I'm repeating and I'm reminding you, let's keep peace. Tusipoweka amani, this country will have a problem. Nimeona mambo kidogo imetokea ya ujinga tu hapo Mau, mwisho ya lami, kidogo tu, just caused blood, just caused kuchoma manyumba because watu wanajichukulia sheria mikononi yao. Tungeuliza county commissioner wa Nakuru, please deal with that, na tuache favoring kwa sababu ya siasa. We are favoring this side, we are favoring this side, ati ndio watapeana kura, sijui ndio watafanya nini, hii ni kabila fulani. Let's stop killing each other. Ukiwa mtu kama ukuwa kabila gani ama gani, usisimame na kabila yako kusema there was a reason. Kitu kidogo nasikia ni mambo ya stima, kidogo inaleta shida kidogo tu. Now that place mmechoma manyumba ya watu Mau, people are not in peace. I saw women walking, eh? Nimeona shida kubwa, watu wakitafuta pahali ya kwenda, na nauliza county commissioner, hiyo ipipwe. Murkomen, please be in the ground. Stop those things, nonsense dogo dogo ya kufanya watu waanze kuuana. Tunaona mama wameanza kuvuruta watoto kwa barabara. Don't forget, nchi hii zote unaona ya Israeli ikiendelea, mambo inaendelea ya Putin. They have killed people, they have destroyed billions. What do you think? Ukiona mtoto anaanza kwenda kwa barabara, what do you think? Hiyo umeona huko ya Putin na hiyo wakora yote mpaka Israel. Na mimi nasema Israel, mnasema Mungu alianza huko. Wewe president, wewe don't continue killing people. Watoto wadogo, unaona mtoto wa mwezi 3 anawekwa mguu artificial, imegongwa, imeumizwa, manyumba imebomolewa. But what are they saying at the end of the day? Americans na wale wengine wako na nguvu, can we talk? Then even Kenya, let's talk instead of having chaos. Let's talk instead of people dying. Mtu asifikiria incite ndio achaguliwe, apiganishe watu ndio achaguliwe. Hiyo damu utakutana naye kwa Mungu. God bless Kenya and put them. Mungu akumbushe haya maneno nimeongea, naongea ni mwingine, na kama nimekanyaga kidole yako, I'm sorry because I have to say the truth. God bless you.